Refresh.
It's a fresh Friday and In Love and Money Tour by Jux and Vanessa Mdee is the talk of town. And obviously siku ya leo tunaye Jux on Refresh ambaye ameeleza kuhusu experience waliopata ever since the beginning of In Love and Money Tour hadi sasa inakaribia tamati this weekend in Dar es Salaam City.
Tangu tumeanza mapokezi yamekuwa mazuri sana, love ya kutosha. Tulikuwa tunakitegemea hicho kitu kitatokea kwa sababu tuliamini kwamba kazi tunaoifanya na muda ambao tumesubiri hadi muda tumefanya hii tour ndio muda mwafaka. So kiukweli kuna sehemu zingine wamezidisha hata kile kitu ambacho kwa tunaitegemea. Lakini so good, so love. Tumetoka Arusha pia imeenda poa sana, watu wamekuwa wengi sana, show imeenda vizuri. So nitaongea zaidi sana kwa sababu sasa hivi niko excited sana kwa sababu ya show ya Dar. Hiyo ndo final, unajua Dar ndo sehemu nadhani kuna watu wengi zaidi ambao wanaweza kuwa wanaweza wakajudge vitu zaidi. Unajua mikoani tunaendaga mara moja mara moja, kwa kuna hata ile bwana hatujamuona siku nyingi, lakini Dar ni sehemu ambayo naishi mimi hapa pia. So ni sehemu nadhani hata mimi nimejipanga sana, niko excited sana na I can't wait for that day. Na yani nitakuwa na majibu mengi nadhani show ya Dar ikiisha, kwa sababu nimejipanga sana hii show.
Lakini siku ya jana Jux alionekana mitaa ya Kariakoo akizunguka na hata kuonekana kwenye mwendo kasi, which afterwards ilileta mtafaruku mkubwa sana, watu kujaa mpaka ikabidi polisi kuingilia kati na kumchukua Jux hadi kituo cha polisi. Nini ambacho kiliendelea? What really happened?
Unajua mimi sijawahi kupanda mwendo kasi mzee. Naziona tu bwana, ai bwana basi fulani nini, lakini sijawahi kupanda. Nikasema tukienda Kariakoo huko huko, kama nitakuwa nishaenda, nimeshaanza kwenda hadi Kariakoo, nimetembea nini, kwa sababu nitakuwa na security. Tu nikapanda mwendo kasi na mimi nione. Hiyo ndio sababu kubwa. Sasa kufika pale kulikuwa watu wengi sana naona, na kulikuwa na wanafunzi na abiria wengi ambao mimi unajua nakaa Kimara, yani Kimara ndio sehemu ambayo nimekulia, wazazi wangu wanakaa huko. So nikasema tupande basi la Kimara. Na kuna watu wengi sana pale, bwana Jux, Jux bwana. Nikasema okay. Nikawa nimetoa hela mfukoni, nikampa yule jamaa wa ticket. Yani nikamwambia bwana, kama vipi nipe ticket za hiyo hela ili watu ambao tunaenda Kimara naweza nikawa nao nikawalipia. Akanipa ticket nyingi, nadhani zilikuwa sijui kama ticket 100 hivi, 100 au 150. Yeah, so wakati nimezishika zile ticket nilikuwa na security nini, nataka nipande mwendo kasi, ndio pale kwa unaona watu wako wengi sana, watu wakawa wamezidi. Zile ticket nilishindwa hata kuzigawa kwa watu, ikibidi nimwachie security, ndio akawa nadhani anawapa, mimi nikavuka nikaingia mle ndani. Lakini sababu kubwa nilitaka tu nipate ile experience ya mwendo kasi inakuwa vipi, kwa sababu nilikuwa sijawahi kupanda. Kwanza kabisa wakati naenda Kariakoo, kabla sijaenda hata kwenye duka la vitu vyangu hivi African Boy pale, nilisema bwana, unajua najua yani kuna watu wengi sana, kuna mashabiki wengi wako katika maeneo kama food, sehemu zina mkusanyiko wa watu. Before tujafanya anything, kabla tujaenda huko kwenye maduka na nini, tupite kwanza polisi tu report. Tuseme bwana, jamani, sisi tunaingia kwenye mkusanyiko wa watu, so mkiona watu wamekusanyika au nini, tumetoa taarifa, msishangae na nini. Na of course tukapata bwana, sawa, mnaweza mkaenda na chochote ambacho kikiwasumbua mtatupigia kwa sababu ya ulinzi. Na walisema hivyo kwa sababu na mimi nilikuwa na security wangu. So tukaenda ikawa poa. So wakati naenda mwendo kasi, nadhani watu walikuwa wamezidi kuwa wengi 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 zaidi. Wengi. So pale sehemu ya ticket kama nilivyokuambia, wakati zile ticket nimezinunua nagawia watu na nini, na mimi nikaingia, wanafunzi, watu wengi wakajaa pale. So nadhani security pale ikazidiwa. Na walikuwa hawana habari yoyote, taarifa yoyote kama sisi tumetoa taarifa kokote. Ni ukweli nadhani kwa kazi yao ilikuwa ni muhimu, wakatustopisha sisi na mimi nikazuiwa, wakapiga simu polisi kwamba bwana, nahisi kama inatokea fujo hapa. Sasa mimi sikutaka yule dada alikuwa kazini, sikutaka kumuelewesha sana nini, sio nimwachie afanye kazi yake. Basi tukachukuliwa pale ndo tukaenda polisi. Lakini kufika kule tukawaeleza kwamba nilipita hapa nikajaribu kufanya nini. Sema nao walituelekeza, sema bwana, unajua nyinyi nguvu yako kama wewe Jux na nyinyi wasanii ambao mnajua mnapendwa sana au mnaweza kukusanya watu wengi, lazima vitu kama hivi mvijue. Mkiwa mnaenda sehemu mnaweza mkakusanya watu wengi, ikatokea kitu kama hichi, inaweza kuleta uharibifu. Sorry, inaweza kuleta uharibifu au kitu kingine chochote kibaya. So muwe makini. Yeah, so nilielekezwa pale nikafahamu kwamba yeah, sometimes it's not right. Au akaniambia pia advice nyingine, hata kama unataka kwenda, unaruhusiwa ni leo Tanzania kupanda mwendo kasi, lakini kwa sababu ushakuwa ni Jux na ushakuwa ni mtu ambaye unaweza kuwa na power ya kupull out watu wengi, njoo tuambie bwana, unataka labda security au unataka nini, ili tutengeneze mazingira isitokee fujo. Lakini ulikuwa umefanya kosa kwenda tu mwenyewe, na nikawaelewa na wakanielewesha vizuri, basi nikaachiwa ndo nikaondoka. Lakini hivyo ndo ilivyokuwa leo. Tulipita Kariakoo, mambo yalienda vizuri. And it's all about In Love and Money Tour Jumamosi. Nataka kuwaona watu wangu wote wa kila aina, mashabiki wangu wote from day one. Hii ni kitu kikubwa sana kwangu. This is big. Sijawahi kufanya show kubwa kama hii kwenye career yangu yote ya muziki. So kama wewe ni shabiki ya Jux kuanzia siku ya kwanza hadi sasa hivi, Hii ni sehemu ambayo natakiwa upo. I mean uwepo, kwa sababu ni historia kwangu katika maisha yangu, ni kitu ambacho natamani kushare na wewe, na Jumamosi ndo final. So nahitaji sana kukuona sana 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 kwenye Love and Money Tour Next Door Arena Jumamosi.
Refresh.